Swala jingine, muulizaji anasema, nina jirani nyumba ya pili ni Muislamu na nyumba ya tatu ni katika ndugu. Nikitaka kupeleka kitu bora yupi kati ya hao, aliye karibu na mimi au aliye ndugu hata kama yuko mbali? Jawabu ni kwamba jirani anaweza kuwa na haki ya ujirani peke yake na anaweza kuwa na haki ya jirani, ya ujirani na ya udugu. Vile vile anaweza kuwa na haki ya Uislamu pamoja na ujirani, na kuna mwingine jirani lakini si Muislamu. Kwa hivyo anatakiwa mtu yule ambaye ana haki nyingi zaidi amtangulize kuliko mwingine. Kwa hivyo katika suala kama hili huyu ambaye ni jirani Muislamu anakuwa kama ni sawa na yule ambaye ni jirani ambaye amekuhusu, kwa sababu yule yuko mbali kuliko huyu aliye karibu zaidi. Na Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna li jaraini fa ila ayyihima uhdi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nina majirani wawili, je, yupi kati yao nimpe zawadi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ila aqrabihima minki baban, akamwambia aliyekuwa karibu zaidi na wewe mlango wake. Kwa hivyo katika hali hii yule ambaye yuko karibu zaidi na wewe mlango wake, kwa maana nyumba yake karibu, ipo karibu zaidi, ndiye ana haki zaidi, isipokuwa ikiwa yule aliyekuwa nyumba inofuata ana haki zaidi ya ujirani, kwa maana pamoja na kuwa ni jirani, yeye vile vile amekuhusu, kwa hivyo inakuwa karibu wako sawa. Kwa hali hii, ikiwezekana hiyo zawadi ukawapelekea wote wawili ni bora, vinginevyo unaweza ukachagua mmoja wapo. Kama utampa aliyekuwa karibu zaidi anastahiki, na kama utampa yule anaofuatia kwa sababu ni jirani, pamoja na kwamba akakuhusu, vile vile anastahiki kama huyu, kwa vile yule ana haki mbili ingawa yuko mbali, huyu ana haki moja lakini yuko karibu. Wallahu a'lam.